Kuhusu khutba kwanza ilikuwa iko wazi sana na kila aliyesikia atakuwa ameelewa vizuri. Ukiangalia katika khutba ya maadui wote hawa wanne wa mwanadamu, kikubwa mimi naona kwamba tushikamane katika mambo mawili. Kwanza, watu wanatakiwa wawajue hawa maadui, alafu watambulishwe namna ya kuwaepuka. Tukiweza hapo, basi tutakuwa tumefanikiwa. Lakini kama itakuwa watu wamesikiliza wakayaacha tu, kikubwa inatakiwa yafanyiwe kazi. Watoto wetu, familia zetu wanatakiwa, yani hawa maadui waelezwe vizuri familia. Kila mtu azungumze na familia yake kuhusu maadui hawa, kwa sababu akienda ovyo akavamiwa na maadui hawa, huyo mtu amepotea na atakuwa ameangamia. Kwa hiyo kubwa ni hilo, kujuzwa watu kwa umakini wafahamu, lakini lingine sasa kufanyia kazi sasa namna ya kuepuka. Hawa maadui namna walivyotajwa, kwa mfano ilivyotajwa dunia ni adui namba moja, lakini dunia haina maana ya ile jengo. Anakusudiwa pale, panakusudiwa kwamba ni yale mazingira yaliyokuwa yapo kinyume na maisha bora ya mwanadamu, kiasi kwamba akiyavamia hayo ataangamia. Hiyo ndio dunia. Haikukusudiwa dunia kwa maana ya jengo ile. Mambo yalikuwepo kwenye dunia yanavutia, yanapendeza, lakini je, Mungu anayataka? Kwa hiyo ukijiepusha, basi itakuwa kwako wewe dunia imekaa vizuri, huyo adui itakuwa umemweza. Lakini mtu akifuata tu moja kwa moja basi na huku akisaidiwa, manake dunia inasaidiwa na adui nafsi, basi atakuwa huyu mtu ameangamia. Kwa hiyo kikubwa ni kukaa kwa tahadhari kwa kweli.
Na katika matamanio labda kutuelimisha kidogo.
Matamanio ni kitu ambacho pia kinatoka kwenye nafsi. Kwamba mtu asiiachie nafsi yake inavyotaka ndo afanye, bali elimu imuongoze anachotakiwa kufanya ni nini, Mungu anapenda au hapendi, Mtume amefundisha au hakufundisha, lakini asiachie tu nafsi ikitaka. Kwa mfano, nafsi leo labda inatamani, faliyadhu billahi, Mungu atulinde, mtu nafsi yake anatamani kwamba angekunywa pombe. Sasa ufahamu wake na elimu yake kuhusu pombe, basi ajikataze sasa. Akiacha matamanio yake atampeleka pabaya. Na muongozo. Na ndio ile hadithi aliyosoma imamu pale kwenye khutba, alisema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, kwamba haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka yawe yale matamanio yake yafuate yale niliyokuja nayo, yani aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam.